Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Okay, sister, habari?
Poa.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Kwanza hongera kwa tukio kubwa ambalo umeweza kulifanya siku ya leo.
Asante.
Na unaweza kutuambia labda imekukosti kiasi gani labda cha pesa labda kwa siku hii hapa leo?
Hapana. Siwezi.
Okay, tumeweza kuona swala la kufuturisha limekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, especially kwa jinsi ambavyo tumeweza kuona kuanzia kwa mtu mzima Harmonize alivyofanya na watu walivyorespond, si ndio?
Yeah.
Lakini kwako na Mwijaku tumeona imekuwa tofauti. Nyinyi mmeamua kutoka watoto yatima. Kwa nini watoto yatima na sio wale watu ambao wana majina makubwa au title kubwa?
Wana uhitaji au wenye majina makubwa, si wana sehemu zao za kula, wanakula mapkempiski huko sijui wapi. Kwa hiyo I think hawa ndio watu ambao nilifeel wana uhitaji na nilitaka kutoa sadaka kwa wale ambao wana uhitaji, si tayari mtu anacho. Yeah.
Ndio, lakini pia speaking of mwezi huu wa Ramadhani, tunajua kabisa mziki umekuwa kama ni kitu ambacho ni haramu kabisa kwa dini ya Uislamu, si ndio?
Yeah, yeah. Yeah.
Lakini kwa upande wako tumeona pia umeachia wimbo wako pamoja na Country Boy.
Yeah.
Vipi mapokezi ya wimbo wako japokuwa ni out of hichi ambacho umekifanya leo?
Mapokezi ni makubwa sana na ni mazuri. Watu tuache unafiki.
Ndio.
Umeelewa? Ukiniambia mimi eti nisitoe nyimbo kwa sababu ni mwezi mtukufu, lakini wewe ukiwa kuna mambo kibao unayafanya na ni mwezi mtukufu. Mimi nikiwa sijatoa nyimbo ikiwa kuna mambo mengine nayafanya, sifungi, nikiingia ndani nakula, lakini nimetoa nyimbo yangu, ni kazi yangu ambayo ndio inanifanya mimi na familia yangu tule, tuishi. Kuna ubaya gani? Hata Mungu mwenyewe anaona na anajua kwamba huyu binti anavyoenda kujitolea pale na kutoa msaada kwa wale watoto, anapata hela yake kupitia mziki. Kwa hiyo leo hii nisipotoa nitakula wapi? Nitafanya nini? Kwa hii haya ni maisha yangu, na nikifanya kwamba nisifanye, nitakuwa najinafikia au namnafikia Mungu wangu. Naishi katika ile misingi, lakini siharibu na nizo zote za dini. Ninafanya kazi yangu, lakini the end of the day imani yangu ninayo. Dini, asikwambie mtu, dini ni imani. Na ndio maana kuna viongozi wengi wa dini wanafanya mambo ya kipuuzi na tunaona na tunashuhudia. Kwa hiyo unaweza ukakaa chini ukajua kabisa kwamba dini ni imani. Sio eti kuniambia nikivaa nguo fupi ndo sina imani, nikivaa nguo ndefu ndo nina imani. No. Yes.
Na speaking of mavazi, kuhusiana na ile picha yako ambayo imetrend, una kipi cha kuambia wale ambao ni mashabiki zako kwamba picha ile ilikuwa ni mpya au ni ya muda mrefu?
Ni picha tu ambayo ipogo, yani na hata haina big deal. Yani watu tu wanajaribu ku create vitu viwe vikubwa and I understand. Yeah.
Okay, na speaking of picha pia tunaweza kuuliza swali ambalo halihusiki kabisa kuhusiana na mahusiano, kwa sababu kuna kipindi ulikuwa una trend kuhusiana na wewe pamoja na Rich Mavoko, zile story kama vile zimeisha kabisa, sasa hivi hazisikiki.
Yani mimi siku hizi katika vitu ambavyo sipendi kuviongelea ni mahusiano kwa sababu ni stress tu, haina maana.
Kwa hiyo bado mpo kwenye mahusiano Rich Mavoko?
Na nani? Hatujawahi kuwa na mahusiano ya hata siku moja.
Hamjakuwa na mahusiano? Kwa hiyo exclusive kwa mtazamaji wa Dan TV na TemuTV kwamba unaweka wazi kwamba hauko kwenye mahusiano na Rich Mavoko.
Yani sijawahi kuwa na mahusiano. Yule ni rafiki yangu na ni mtu ambaye tunafanya kazi. Yeah. Yeah.
Basi mimi niweze kukushukuru, lakini pia nikupongeze kwa kile ambacho umekifanya kwa siku hii hapa leo. Ni kitu kikubwa sana na natumaini pia mbeleni utafanya vikubwa zaidi.
Amina. Dua yako iwe ya kheri.
Okay.
Amina. Okay.
Mwema.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.